Hii painting tayari hapo nimesha kill the white jana. Hii ni second layer I'm putting on. Kwa painting, ukishafanya sketch yako, first thing you need to do is to kill the white, kwa sababu white is like it's blocking your imagination. Once you remove the white, now you can see possibilities where this painting will go. Ndio hii version nayoifanya hapa ya kuapply zile rangi ambazo wazo langu au maono yangu ndio yalikuwa hapo. Naona zinaweza zikabeba ule ujumbe niliofikiria, lakini ya mwanzo ilikuwa ni kuweza tu kupata, kujua proportion, kujua axis ya painting itakaa vipi. Painting is a slow process, so kwa kila brush stroke unaendelea kufanya, you think about it, unaona nibadilishe au niendelee na wazo lile la mwanzo, nibadilishe au niendelee na wazo lile la mwanzo. It's a continuous thing. Of course, the more you go forward, the less options you have of changing the big things, lakini ni kitu ambacho kinatokea polepole na unakifikiria as you go along. Na kwa wale ambao wameshawahi kupaint, hiyo act of applying brush, a wet brush on a canvas na uone jinsi paint inavyotiririka au inavyobadilisha mahali, ndio utamu wenyewe wa kupaint huo. Ingawaje unataka uone itavyoishia, lakini vile vile unataka process iendelee, usifike mwisho. Na ile color unazozi apply mwanzoni, pale ambapo una kill the white, unaondoa ile rangi nyeupe ya canvas, zinaathiri painting yako itakuja kujaje mwishoni, kwa sababu kila rangi unayoipaka inaathiri rangi itayofuata, kwa sababu unaichagua rangi kutokana na ile iliyopo pale, unataka iliyokolea au more light version of it. Kwa hiyo ni relative terms, ile unayoanza nayo ina influence. Na kwenye painting hakuna kukosea. Ukikosea, jinsi ya kufuta ni ku apply another color on top of it, unaweka rangi nyingine na nyingine. Kwa hiyo hakunaga mwisho wa kupaint. Hasa mimi nayotumia oil color hazikauki haraka, kwa hiyo zinakupa muda wewe ujifikirie, uamue kuchange, na hata zikikauka bado unaendelea, kuna hiyo room ya kuchange. Kwa hiyo hazinaga mwisho wake katika kuchange. You can be painting one canvas hata kwa miezi mitatu, kwa sababu kuna painting nimezianza mwaka jana mpaka leo sijazimaliza. I just run out of steam, I put them aside. Hii ni from imagination, and in imagination painting you can put any colors as long as zinaweza zikawasilisha ile mood uliokuwa unaitaka.
But here I'm not straying far away from the realistic colors. You can see kile kinachoonekana, lakini kilichoko kwenye akili yangu, kwenye mawazo yangu, nini nataka kuachieve, it's me that knows best. No. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona iko okay, iko natural au imepotea, lakini sasa hiyo inategemea na nia yangu ilikuwa nini. Sehemu zingine naenda faster, sehemu nyingine naenda polepole. Hakuna formula, it's just the way you feel it, you feel about it. Jana ilinichukua 2 hours kufanya from initial sketch ya penseli roughly juu juu mpaka kuapply ile color za level ya kwanza ambazo zimeondoa white. Baada ya hapo nikaona canvas imekuwa wet, nikasema niiache ikauke kauke kidogo ndo nije niendelee. Kwa hiyo niliacha jana. Kwa hiyo hapa nilipoanzia hapa ilikuwa tayari 2 hours, na mpaka napofika hapa kwa leo it's almost 1 hour au 1 hour and a half. Kwa hiyo so far ni 3 hours imechukua. Je, imeisha? No one knows. Lakini for now it rests. Maybe after a day or two I'll come back to it.